Tunataka kila mtu awe ana nini? Ana jacket. Ukienda kwa sheria za LATRA inataka kila mtu anayeendesha bodaboda au bajaji awe ana nini? Ana uniform. Tumeenda mbele zaidi kuhakikisha hizi uniform tuone namna gani tunasaidiana. Na tunamshukuru Waziri Mchengerwa alikuja kwa ajili ya uzinduzi wa hizi jacket kitaifa na alizindua hizi jacket. Tutahakikisha waendesha bodaboda katika jiji letu wote tunakwenda kuvaa nini? Reflectors. Tunachoangalia ni kuona namna gani tunapata wadau mbalimbali wanaoweza kutusaidia. Lakini kipekee tunamshukuru rais wetu kwa kuona jambo hili kwamba ni la muhimu na kuona namna gani anaweza kuendelea kutusaidia. Tuwe tuna uniform, tutambulike, uwe una namba. Ndio maana amesema tutakuwa tuna namba. Na mimi si mmeona namba iko huku. Tumeona eh? Si mmeona na huku chini kidogo? Tunataka tuwe na namba. Maana yake hata ukimchukua abiria hata saa 5 usiku atampigia mjomba wake, atamwambia bana, nimepanda bodaboda hapa SGR kwa huyu hapa, kama sijaja mumtafute nani? Na ndio maana tunasema tutapeana muda. Baada ya muda fulani, we abiria ukishuka ukiona anayekupakia hana uniform, achana naye, pata naye nini? Mashaka. Kwa sababu akikudhuru huko mbele ya safari unamjua? Humjui. Na ndio maana sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha usalama. Usalama wenu kwanza, lakini pia na usalama wa abiria ambao mnafanyaje? Mnawachukua. Na tunakwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha uchaguzi, sisi kama serikali tunawahakikishieni usalama. Jeshi la polisi limejipanga vizuri. Nendeni nyinyi mkafanye kazi ya kutoa nini? Huduma. Niwaombeni maafisa usafirishaji, mnayo dhamana kubwa, msitumike. Niwaombeni sana, msitumike kutukana, msitumike kufanya vurugu. Baada ya uchaguzi maisha yanafanyaje? Baada ya uchaguzi tunahitaji nini? Vituo. Uongo kweli? Baada ya uchaguzi tunahitaji jezi. Uongo kweli? Baada ya uchaguzi tunahitaji fursa. Uongo kweli? Baada ya uchaguzi tunahitaji mikopo. Uongo kweli? Baada ya uchaguzi tunahitaji mahusiano. Uongo kweli? Tusitumike kutenganishwa katika maisha haya mazuri ambayo tunayo.
Udereva ni ajira kama ile niliyo nayo mimi. Mnapaswa niheshimu ajira yako. Swala, je, nyinyi mnaheshimu ajira zenu? Umeambiwa wewe dereva wa bodaboda uwe unahakikisha kabla ya kuingia katika barabara uwe na leseni ya udereva. Unayo? Wewe dereva unayo? Kabla hujaendesha chombo cha moto umeambiwa chombo chako kiwe kimekatiwa bima, umekata? Kwa wale masharti ya leseni, umekata leseni ya usafirishaji? Je, una ithibati ya kukiendesha hicho chombo? Chombo unachokiendesha kina sifa barabarani? Unakutana na bodaboda haina saidi bila zote mbili. Zote mbili hamna. Alafu wewe ni SGR au wa kutoka Ilala, inaleta afya? Unaendesha bodaboda tairi vipara, unaendesha bodaboda haina vifaa vinavyotosheleza, haileti afya. Tunachafua taaluma. Yuko bodaboda mmoja, bajaji mmoja, mheshimiwa mkuu wa wilaya, natamani wakati utakapofika wa kupewa zawadi yule bwana atambulike. Katika utendaji wake alituletea hapa polisi shilingi milioni 23. Yaani pima, hata mimi mwenyewe napima nafsi yangu. Milioni 23 fedha ambazo alisahau mtu kwenye bajaji yake. Naamini wewe mwenzangu ungekuwa umeshajificha kijijini kwenu, pengine ungekuwa umeshabadili na mazingira ya kuishi. Hii yote inaonyesha uadilifu, kwamba miongoni mwa watu wa bodaboda kuna watu waadilifu, kuna watu wenye hofu ya Mungu, kuna watu wanaojua kwamba kuchukua kisicho chako ni kosa la wizi.
Pesa 540,000 kwa mwaka, Mheshimiwa DC, ni kubwa sana. Yaani ukiangalia, kwa sababu mkataba unatusubiri sisi. Sawa, hela kula nyumbani inatusubiri sisi. Ah, jamani, bodaboda kwani tunapata kiasi gani? Kwa hiyo kwa hayo, kwa kusema haya machache, Mheshimiwa DC, tunaomba hili ulifanyie kazi, na meneja hapo kama kuna mamlaka zaidi alifikishe, na kamanda kama mko tuko tayari, na kamanda umeona ushirikiano tuliokuwa nao zamani, kwa sababu zamani sisi na jeshi la polisi tulikuwa tuwezi kukaa pamoja, hilo unalielewa huko muda mrefu.
Sawa, lakini sasa hivi sisi na jeshi la polisi tunasema ni uji na mgonjwa. Uongo? Na ndio maana unaposema kauli za makusudi makusudi lazima watakujibu. Tunaposema utii wa sheria bila shuruti wanakujibu, kwa sababu tuko pamoja kuitekeleza kwamba tunaishi katika nchi yetu, lazima tudumishe amani, lakini lazima tudumishe umoja, lakini kila mmoja atafute riziki yake pale alipoweza kujaliwa.